Sababu ya kuwaita hapa kama wazee wa Funzi ni kuwataka ushauri.
Unataka ushauri wetu kama nani?
Si nyinyi ni wazee wangu?
Mpe muda atuambie nini alilotuitia hapa.
Mke wangu amenikosea. Kama mke wa kiongozi hafuati tamaduni zetu, mila pia ziheshimu. Sasa mimi swali langu ni kwa nini anipinge kama mume wake na kama kiongozi wake?
Hayo kweli ni makosa makubwa.
Mbura, umemaliza?
Mpe muda, akimaliza atatuambia.
Nimemaliza.
Wewe akili yako inafanya kazi kweli?
Mimi.
Wewe si wewe uliyevunja baraza la wazee?
Lakini sasa hilo,
Hakuna cha lakini. Msitu anaenda mtu haja haufyekwi.
na ni kwa sababu hiyo mimi nawaomba msamaha.
Hatuna msamaha kwa leo. Maneno yako tumeyasikia, lakini hatuna ushauri. Umetusikia.
Lakini kwa wazee wenzangu,
Hemu nyamaza wewe. Wewe ndio kwa msemaji wa funzi siku hizi na sio mzee Msiri. Huu umaskini wako utakupeleka pabaya sana. Maanake siku hizi umekuwa mtumwa wa nafsi, kisa na maana ni wewe mwanao Karembo. Basi mwanamume ni msimamo, au unaofanya sio ya kiume.
Kwa hiyo umeniita mwanamke, si ndio?
Ta mwenyewe mwanamke.
Wasema nini?
Msiri, twende zetu. Haya ni ya kifamilia, watayatatua wenyewe.